Karibu sana ndugu mtazamaji wa TTV, the one and only town. Nafikiri leo hapa niko na wewe ni maeneo ya soko kubwa ya maendeleo. Kwa jinsi unavyoona kuna mazagazaga kibao hapa, ndo tunakuja kununua vyakula kwa ajili ya kwenda kuwagawia wale watu ambao wamekumbwa na mafuriko. Kwa chini huku ni bahari na vitu vingine vinafanyika huku chini. Kwa nyuma yangu huku ndo kule unakutaga kuna mazagazaga kibao, manguo na nini na nini. Na leo nimekuja na timu nzima ya watu ambao watakwenda kununua vyakula ambavyo vitenda kuwasaidia wale wahanga wa mafuriko. Nafikiri ni big up sana kwa wote ambao waliweza kuchangia hiki ambacho tuko tunafanya sasa hivi, na kwa wote ambao wako nje na ndani ya DRC. This is Tanganyika TV. Endelea kuangalia tu, nitakuletea kila kitu kutoka hapa hapa soko kuu ya maendeleo. So ungana na mimi the one and only in town, mambo yanaenda ni hivyo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, asante sana kwa wewe ambaye uko unaitazama Tanganyika TV. Nafikiri hapa ulikuwa unaona kile ambacho tulikuwa tunafanya na bi mkubwa hapa, ulikuwa ni ununuzi wa zile nguo, vile vitenge ambavyo vimetoka kwa wale wakina mama kutoka Australia ambao ni African Women Forum of Sydney, ndio wale ambao wamejitolea kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama ambao wamekumbwa na mafuriko hapa jijini Uvira. Na huyu ni mtu ambaye anauza zile nguo. Mama, tushachukua mzigo, tumenunua, unajisikiaje kwa bahati ambayo imekuangukia siku ya leo?
Kwa bahati yenyewe naniangukia kwa siku ya leo, mimi nafurahi sana na mimi nashukuru sana sana tena sana kwa siku ya leo sikuwa nawazia kabisa.
Unawaambiaje wakina mama ambao walijitolea kuwasaidia wakina mama wenzao ambao walikumbwa na mafuriko hapa Uvira?
Mungu awabariki na awape nguvu ili siku ingine waendelee kufanyizia wengine kama hivyo watafanyizia wao wenyewe walipata mafuriko ya mto wetu wa Mulongwe.
Ewa, mimi naishia hapa. Ununuzi ushakamilika siku ya leo. Nafikiri kinachobaki tu ni kugawa. The one and only in town, na una watch Tanganyika TV. Tukutane tena next time.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.